Mchambuzi wa masuala ya soka mmoja wapo amzungumzia Ali Kamwe, anasema kwamba kama ambavyo Manchester United inapambana kuweza kupata penalty, basi ndo ambavyo Yanga inapambana kuweza kupata kona. Wakipata kona tu Yanga umeumia, ndivyo ambavyo anasema bwana Ali Kamwe. Karibu sana hapa Voice Kitaa TV. Mukoko Tonombe Teacher ameendelea kuweza kutisha katika kikosi cha Yanga na ameahidi kuendelea kuweza kufanya mambo mazuri ama kuendelea kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, huku uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ukiwapongeza ama ukitoa pongezi kwa timu yao, lakini pia mashabiki na vingine vingi ambavyo niko navyo nitakufahamisha hapa kwenye taarifa zetu kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Tufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV kwa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii. Pia tunaendelea kuweza kupatia baadhi ya updates ambazo taendelea kuweza kuziweka huko. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kuni mention mimi hapa kwenye Twitter au kwenye Instagram pia natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Kikosi cha Yanga naweza kusema kwamba Ticha Mukoko Tonombe ni miongoni mwa nyota ambaye nimekuwa nikimzungumzia sana hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali, na anadhihirisha kwamba yeye ni mkali, wala hahitaji mbeleko wala namna nyingine yoyote, kwa sababu tumemshuhudia kwenye michezo yote ambayo amepata nafasi ya kuweza kuanza. Mchezo wa kirafiki ambao Yanga waliucheza dhidi yao na maafande wa KMKM, timu kutokea pale visiwani Zanzibar. Mukoko Tonombe ndiye ambaye naweza kusema alikuwa nyota wa mchezo kwa kupachika mabao mawili na kuifanya Yanga ama akaifanya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na kuchukua alama 3. Ameonyesha umuhimu mwingine tena katika mchezo huo wa kirafiki na michezo mingine mingi ambayo Mukoko Tonombe ameendelea kuweza kucheza. Hii ni dhahabu ndani ya kikosi cha Yanga, na kama ambavyo nimekuwa nikisema, Mukoko Tonombe Yanga anatakiwa pia kuweza kumchunga sana, wamlinde sana ili isije ikatokea ya kutokea, kwa sababu ya aina ya kiwango ambacho anaendelea kuweza kukionyesha ndani ya muda mchache ambao amekuwepo na kikosi. Ameonekana yeye kuelewa zaidi ama ameonekana kuweza kutengeneza chemistry kati yake yeye pamoja na wachezaji wengine ambao wapo ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Mara baada ya ushindi ambao Yanga waliweza kuupata katika mchezo wao huo wa kirafiki, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Azam Complex, uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa kikosi hicho Antonio Nugaz amewashukuru na pia kuwapongeza wanachama na wapenzi na mashabiki wa club hiyo. Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii rasmi kabisa ambao anafahamika kama Antonio Nugaz, kama ambavyo nimeitamka, ameandika shukrani za kipekee kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga Sports Club na wote mliojitokeza uwanja wa Azam Complex Chamazi kwenye mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya KMKM kutoka Zanzibar. Matokeo ya Yanga Sports Club 2 dhidi ya KMKM 0. Magoli ya Mukoko Tonombe dakika ya 10 na dakika ya 30. Mungu awabariki sana. Tukutane sasa Jumamosi hii katika uwanja wa Mkapa kwenye mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union kutokea Tanga kwa kiingilio cha shilingi 5,000 kwa mzunguko, VIP B na C shilingi 10,000 na VIP A ni shilingi 15,000. We are green and yellow, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo ameandika Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa mtandao wa kijamii, na hizo ni pongezi kwenda kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo ambao wameendelea kuweza kuisupport ama kuiunga mkono, niseme hivyo kwa lugha mama, kwenye michezo yote ambayo Yanga imeendelea kuweza kuicheza. Lakini Mukoko Tonombe teacher ameendelea kuweza kutoa somo kubwa ama ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwalimu mkuu kwenye michezo ambayo ameendelea kuweza kuicheza, na anaahidi kuendelea kuonyesha kile ambacho atakuwa kikitoa kwenda kwa mashabiki ama kuendeleza burudani kwenda kwa mashabiki na kuhakikisha kwamba klabu hiyo inapata matokeo ya ushindi. Sasa baada ya mchezo huu ambao Yanga alifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, maanake ni kwamba ni maandalizi tosha kabisa kuelekea katika mchezo siku ya kesho, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambao watacheza dhidi yao na Coastal Union kutokea pale jijini Tanga. Na katika mchezo huo tuliweza kuona kocha aliweza kubadilisha baadhi ya wachezaji ambao walianza katika kikosi cha kwanza. Kulikuwa kuna mabadiliko makubwa. Tulishuhudia Saidi Juma Makapu akianza katika kikosi cha kwanza, lakini pia Adeyum Salehe pia akianza baada ya michezo kadhaa kupita kuwepo katika kikosi, lakini pia Abdulaziz Makame Bui ambaye hajapata nafasi kwa michezo kadhaa pia aliweza kuanza pamoja na Deus Kaseke, lakini wengine ni Tuisila Kisinda, Carlos Fernandez Carlinhos, lakini pia Yacouba Songne, Mukoko Tonombe, Metacha Mnata, Shomari Kibwana, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao ni wachezaji ambao kwenye michezo iliyopita walipata nafasi ya kuweza kuanza, lakini juzi katika mchezo wao uliweza kuchanganywa na wengine ambao kocha aliamua kuweza kuwapa nafasi pia. Ni katika harakati za kuendelea kuweza kutafuta muunganiko mzuri wa kikosi cha Yanga. Big up kwa Petro Mwalongo, anasema kwamba nawaomba wapenzi na mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu, kwani ushindi ni wa kwetu. Big up sana kwako Petro Mwalongo, welcome back mzee. Lakini pia big up kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, anasema kwamba siku hiyo Simba watapoteana kaka. Ndivyo ambavyo anasema kuhusiana na tarehe 18 kuelekea huko, kwa sababu tayari tumeuanza mwezi Oktoba na utanogeshwa na mchezo wa watani wa jadi wa Yanga na Simba ama Simba na Yanga. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kwamba Lamine Moro ni Mgana ambaye anajitambua, wallahi atafika mbali sana. Una nafasi pia kuweza kuiacha maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.